Wababe wa kivita na historia ya dunia wanasema wanazengo ya kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni mupekeche mupekeche. Na mtakumbuka wanazengo, niliwaambia mwanzoni kabisa ya kwamba hili neno mpekeche mpekeche watu wengi huenda pengine wakawa walifahamu vizuri. Mpekeche mpekeche ni Kibantu hiki. Ni Kibantu ambacho pia liliwahi kuwa jina maarufu sana miaka 1905 mwaka 1907. Neno mpekeche mpekeche ni Kibantu, lakini pia ni jina la mtu hili ambaye alikuwa ni kamanda huyu, alikuwa ni jemedali, alikuwa ni mpiganaji nyakati hizo. Huyu alikuwa ni mzalendo wetu huyu. Huyu alikuwa ni mtetezi wa bara la Afrika. Aliushiriki kikamilifu dhidi ya kupigana na wahuni manyang'au wanyonyaji wa Jerumani. Kwa hiyo kipindi cha vita vya Majimaji tulikuwa na mtu anaitwa Mpekeche Mpekeche. Ni jina la mtu, hakuwa peke yake, walikuwepo kina Ntombi Yaiya. Wote hawa ni watu ambao walishiriki kikamilifu kwenye vita vya Majimaji, vita vya ukombozi, vita vya kuwaonyesha show Wajerumani ambao walikuja mikono mitupu, wakachukua ardhi yetu, wakaua utamaduni wetu, wakachukua kila kitu chetu miaka hiyo. Sasa wakina Mpekeche Mpekeche walikuwepo, wakina Ntombi Yaiya kipindi hicho ni moja ya wapiganaji nadhani wa upande wa Kinjikitile Ngwale. Watu nyie mnawaita, watu wengi nyie mnawaita, mnamuita eti Kinjekitile. Hapana, aliitwa Kinjikitile Ngwale, sio Kinjekitile, ni Kinjikitile Ngwale. Sasa moja ya wapiganaji wake basi alikuwepo mtu anaitwa Mpekeche Mpekeche Mpekeche. Kwa ninavyosema mambo ni mpekeche mpekeche, maana kwamba mambo ni mazito, mambo ni magumu, mambo ni mpera mpera. Maana ni kwamba dawa ya moto ni moto. Kwa kifupi ni kwamba basi acha manyang'au waende wakamalizane wao wenyewe, kwa sababu wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Urusi anavimba, Ukraine anavimba, anasaidiwa na mataifa zaidi ya 50 wanampa sapoti, lakini bado wapi? Ukraine anapambana na komaa, lakini bado wapi? Anajaribu kufanya moja mbili tatu, lakini bado wapi? Anahisi labda anasalitiwa na wenzake, lakini bado wapi? Anaomba pesa, anaomba ndege, anaomba vifaru, anaomba ulinzi, anaomba kila kitu, lakini bado wapi? Sasa kwa mazingira hayo ndo sisi huku wanazengo tunasema kwamba mambo ni mupera mupera, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto, na dawa ya moto basi ni moto. Sasa vita niliwaambia mwanzo kabisa, vita ni washirika. Huwezi kuingia vitani bila washirika. Vita lazima uwe na washirika wa kutosha, washirika wasio wa mashaka mashaka, washirika wasio wa kuungaunga, washirika ambao sio waoga, washirika ambao wanaweza wakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine. Hata kwa maisha ya kawaida unahitaji watu wa uhakika. Sasa mmoja ya mshirika mkubwa, mmoja wa mshirika mkubwa wa jasusi wa zamani, namzungumzia Vladimir Putin, mmoja ya mshirika wake mkubwa anaitwa Ramadhan Kadyrov. Ramadhan Kadyrov ni kiongozi huyu wa Chechnya, ambapo Chechnya ni sehemu ya Urusi, ipo pembezoni kabisa mwa bahari ya Caspian. Maana Caspian ni bahari, maana ni kubwa. Pembezoni kabisa mwa ukanda wa Caspian ndiko liko jimbo linaitwa Chechnya, jimbo ambalo mwanzoni kabisa litangaza kujitenga pia, Jimbo ambalo lilikuwa vitani na Urusi toka mwaka 1994 mpaka mwaka 1998. Urusi akablow mapigo. Mwa baadaye kidogo miaka 2000 mpaka mwaka 2007 ndipo jimbo la Chechnya likakubali ya kwamba mkubwa ni mkubwa, mambo yaishe, wamekubali. Ndo kuanzia pale Chechnya wakajiunga wakawa upande wa Urusi. Kwa Chechnya ni jimbo linalojitawala, ni jimbo lenye mamlaka ndani ya taifa la Urusi ambalo kwa sasa jimbo hilo linaongozwa na mtu mmoja aitwa Ramadhan Kadyrov, Chawa Promax, rafiki kindakindaki wa Urusi. Ramadhani aliwahi kusema ya kwamba jukumu pekee ambalo amebakiwa nalo hapa duniani, jukumu pekee ambalo amebakiwa nalo hapa duniani ni kuilinda Urusi. Ataipigania Urusi mwanzo mwisho, ataipigania Urusi katika hali yoyote ile. Na viongozi wa Chechnya wanapokula kiapo, wanakula kiapo kuilinda Urusi. Sasa itakumbuka mwanzoni kabisa Ramadhani Kadyrov ambaye ni mmoja mtu ambaye anapenda papuna, anapenda sana papuna, ana watoto zaidi ya 12 mpaka 15, watoto peke yake tu. Sasa Ramadhani Kadyrov amemsaidia sana mwanzoni mwa operation ya Urusi. Kipindi operation inaanza mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, Ramadhani Kadyrov amemsaidia sana Putin huko nchini Ukraine katika operation ya kuwasaka manyang'au, kuwasaka vibaraka, kuwasaka wauni ambao wanahatarisha usalama wa Urusi kwa baadaye. Kwa Ramadhani Kadyrov ni mmoja ya mshirika mkubwa. Sasa vita vya tabia kuondoka na watu, kama nilivyoambia, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita havijawahi pita hivi hivi, lazima viondoke na watu. Hilo liko wazi. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba tukasikia taarifa fununu kwamba Ramadhani Kadyrov yuko mahututi, anaumwa. Mahututi kabisa, alikuwa amelazwa anaumwa, yuko mahututi kabisa, hajielewi, hajitambui, hafai. Itakumbukwa Marekani, Umoja wa Ulaya washamwekea Kadyrov vikwazo. Amewekewa vikwazo vya kila aina Ramadhani. Amewekewa vikwazo vya kila aina kutoka Marekani. Marekani na Umoja wa Ulaya wanamtambua Kadyrov kama gaidi tu, kama muuni tu mwingine, hafai kwenda popote, hafai kuishi, anapaswa kuwekewa vikwazo. Kwa hiyo amepigwa vikwazo vya kila aina, mpaka watoto wake wadogo wa kike pia wamewekewa vikwazo vile vile, mpaka watoto. Sasa tukasikia kwamba Ramadhani Kadyrov amewekewa sumu, yuko mahututi, anaumwa, na sababu ni kubwa kabisa ni yeye kujihusisha na mambo ya vita, kumsaidia Putin. Amewekewa sumu, amelazwa, hafai. Lakini mnamo tarehe za majuzijuzi hapa tumeona Ramadhani Kadyrov ametoka Chechnya, moja kwa moja amekwenda kumsalimia mtaalam Vladimir Putin. Amekwenda kupeleka ujumbe, kupeleka salamu zake kwa Putin ambaye ndio kiongozi wake mkuu, ambaye ndio mwalimu wake mkuu, ambaye ndio role model. Na Ramadhani Kadyrov aliwahi kusema kwamba Putin ni mtakatifu wa vita. Akasema katika hii dunia Putin ndio mtakatifu wa vita, hakuna mtakatifu mwingine wa vita zaidi ya Putin. Aliongea Ramadhani Kadyrov, chawa Promax wa Vladimir Putin. Sasa ameenda Moscow, amekutana na Putin, amemwambia kwamba asijali, wapo pamoja, na kama anataka amsaidie zaidi yuko tayari. Amesema yuko tayari kupambana kufa kupona na vikosi vya magharibi nchini Ukraine. Yuko tayari kumsaidia Putin Kwa gharama yoyote ile, hata kwa damu yoyote, hata kwa kafara, yuko tayari. Tuko na wewe Vladimir Putin, usijali. Kadyrov amepeleka ujumbe huko nchini Urusi akimwambia Vladimir Putin kwamba asijali, yupo tayari kumsaidia mwanzo mwisho. Taarifa zilizopo ni kwamba wanasema kwamba alikuwa amewekewa sumu, lakini nyingi ni propaganda. Ila katika vita kuna mambo mengi sana hauwezi kujua ni kweli ama ni uongo, kwa sababu hatukumsikia kwa muda mrefu sana. Mara ya mwisho tulimuona Kadyrov tarehe 5 mwezi wa 11 katika mkutano huko nchini Moscow, ambapo Putin alikuwa anayakaribisha majimbo manne yaliyojiunga upande wa Urusi. Ndio mara ya mwisho kumuona Ramadhani Kadyrov, huyu chawa Promax wa Putin, mbaba wa kivita ambaye anachukiwa na magharibi. Sasa alikuwa huko Urusi, amefikisha salamu, amwambia Vladimir Putin asijali, yupo tayari kuongeza vikosi, yupo tayari kumsaidia Putin mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Kwa hiyo ameenda Moscow, huyo chawa Promax ama kiongozi mkuu wa Chechnya ambaye kwa mawazo yake yeye anamtambua Putin kama mtakatifu wa vita, na yeye anataka Putin atumie nyuklia. Aliwahi kusema kwamba ili kumaliza mgogoro mapema, ili Putin asitumie nguvu kubwa sana, atumie nyuklia, apige nyuklia mbili pale, mambo yaishe, ili tuanze upya, tuanze moja. Yeye Kadyrov anaona wazi kabisa njia pekee ya kumaliza vita ni kutumia nyuklia. Lakini Putin ni mstaarabu, ana akili kubwa, ana uzoefu mkubwa. Aliwahi kusema kwamba tungeweza kutumia nyuklia, tungeweza kuishambulia Ulaya yote ndani ya dakika 20, tunaweza kupiga Ulaya yote yote na kugeuza kuwa chaka la mbwa mwitu. Lakini alisema kwamba hatuwezi kuishi peke yetu, hatuwezi kuishi peke yetu, hivyo hatuwezi kutumia nyuklia, alisema Putin mwezi wa 5 mwaka 2022. Bado operation inaendelea, bado Wagner wanaopiga mwingi wamesha, maanake ni kwamba viwanda vya Azom juu ya ardhi na chini ya ardhi vipo bado chini ya Wagner, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia. Wale wote ambao wako tayari kujiunga na wababa wa kivita na historia ya dunia watapiga namba 0762155025. Asanteni sana, asanteni sana. Lakini niwakumbushe tu kwamba wanazengo wanasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako, ugomvi wako wewe na majirani zako, basi usiwahamishie wapita njia.